Maji, karibu katika udondozi wa magazeti, ikiwa ni sehemu ya kwanza mkononi na gazeti la Mtanzania na gazeti la Habari Leo na gazeti la Jambo Leo, Majira, Raia Mwema pamoja na gazeti la Daily News, bila kusahau magazeti ya michezo Champion pamoja na Dimba. Nikianza na gazeti la Mtanzania, habari ambayo inaongoza gazeti hili imeandika utata kifo cha Mungai kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 2016. Huu ni mwaka ambao amezaliwa. Adaiwa kutapika hadi mauti yanamkuta. Habari hiyo utaisoma kutoka ukurasa wa pili hadi ule ukurasa wa tatu. Mwili wa sita kuagwa siku tatu. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4. Lema apelekwa gerezani. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4. Na pia gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Joseph Mungai enzi za uhai wake. Habari Leo wanaandika bunge la ifunga mikono serikali ni katika mkataba wa EPA kati ya EU na Afrika ya Mashariki. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo. Mishahara ya wabunge kutoguswa, habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili. Pia gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na watu wenye ulemavu kutoka Dar es Salaam walipomtembelea bungeni mjini Dodoma hapo jana. Mwili wa sita kuwasili kesho. Habari hiyo utaisoma kutoka ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa pili. Jambo Leo wao wanaandika sita acha mitume 12 wafunguka walivyopambana, watoboa siri yake, walibainika zaidi wakati wa kashfa ya Richmond. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili. Bunge la kasi na viwango, Mungai afariki dunia. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Makonda kujieleza kizimbani leo. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 5. Mabilioni yaliyofichwa Uswisi kurudishwa nchini. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo. Mamilioni yajitokeza kupiga kura Marekani. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 25 wa gazeti la Jambo Leo. Majira wao wanaandika madiwani wagoma kufanya vikao bila posho. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 3. Azimio la wabunge, JPM azuiwa kusaini EPA, bunge lasema mkataba hauna manufaa kwa taifa. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4. Mbunge Lema aliza wafuasi, anyimwa dhamana, apelekwa gereza la Kisongo. Pia gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa chama cha Chadema akiondolewa mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya ulinzi mkali wa polisi wakati akipelekwa mahabusu kwenye gereza kuu la Kisongo baada ya kuwekewa pingamizi la dhamana. Picha ndogo ni mbunge huyo akionesha Biblia. Utasoma habari zote hizo katika gazeti la Majira. Raia Mwema wao wanaandika sita aondoka na siri moyoni, alipanga kuzungumza na waandishi kuhusu Magufuli. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema. Uchumi wa yumba, benki za wabana zaidi wakopaji. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema. Daily News wao wanaandika wabunge waibana serikali kuhusu mkataba wa EPA, na pia wanaandika mwili wa sita unaasili hapo kesho. Pia inaandika kuhusu marekebisho ambayo ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu ambayo imeboresha ulipaji kwa asilimia 15. Habari hizo utazisoma kwenye gazeti la Daily News. Champion wao wanaandika Busu atimka, huku Prime akiaga mazoezini Karume. Omoga sema analeta strike matata Simba, ukizubaa leo umekwisha, ni pointi 6 hatari za mikoani, 3 da ni shida, ajibu apata pigo kubwa Simba abaki da. Habari hizo utazisoma kwenye gazeti la michezo la Champion. Dimba leo wao wanaandika Yanga sasa moto bati, Masau Bwire ahofu kupigwa 8-0, Simba ageuzia hasira Prison. Habari hizo utazisoma kwenye gazeti la Dimba ambalo ni gazeti la michezo na burudani. Kwenye upande wa kurasa za michezo na burudani, Raia Mwema wao wanaandika Mavugo umesahau viatu vyako Burundi, it's Conte against Klopp, naipenda vita hii ya Conte dhidi ya Klopp. Habari hizo utasoma kwenye gazeti la Raia Mwema. Majira wao wanaandika vinara Simba ya tamba kuzindukia Sokoine, Yanga ya ikodolea macho Ruvu. Utasoma katika kurasa wa mwisho wa gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Jambo Leo wanaandika Prime anyosha mikono, Na mtazamaji, na huo ndo udondozi.